Na tunaambiwa baada ya waziri wa habari ya utamaduni, sanaa na michezo kusisitiza kwamba wasanii lazima wanufaike na kazi zao kwa ni jasho lao, la kwamba serikali kupitia wizara yake imejipanga kuhakikisha wanazilinda kazi za wasanii hao na kupambana na wezi hao ambao wamekuwa wakiuza kazi za wasanii hao. Kauli hiyo imeungwa mkono na wadau mbalimbali wa kazi za muziki nchini, huku wakilia na changamoto za kudurufu kwa kazi za wasanii pamoja na kuzuiza na kuziuza mitaani kwa bei che, huku wasanii wakiachwa wakiungua na jua kali. Hebu tusikilize.
Ni uamuzi wa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba sanaa katika nchi yetu inakuwa shughuli rasmi ya kiuchumi ambayo inamnufaisha anayeshughulika nayo, lakini pia inainufaisha serikali.
Sheria nimeichukulia kwamba ni sio mbaya, ni nzuri, lakini iwe na uwiano katika labda katika malipo, kwamba isiumize upande mmoja, pande zote ziwe zinauiana kwa kile ambacho kimetolewa kama sheria.
Unapomwibia yule msanii, ina maana unaua njaa familia nzima wanaomtegemea pamoja na ndugu zake ambao wako kijijini. Wana maana ndugu yetu anaimba, ndugu yetu kafanikiwa siku hizi, kumbe amefanikiwa kupitia vyombo vya habari kufahamika, lakini hafaidiki na kazi yake. Kwa hiyo hili zoezi ni gumu sana, ila kama serikali, kama Nape akiamua, anaweza kalikomesha.